Zile ni nembo kubwa tano zile za ibada kubwa, ili ujisogeze kwa Allah upate kuingia mtaani ufanye ibada mtaani. Ibada ilikuwa inatakiwa humu mitaani tunamoishi, miamala ya kila siku. Tuanze na nguzo ya kwanza uone. Nguzo ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ndivyo sivyo? Si ndio hiyo? Manake unaingia kwenye Uislamu. Natangaza shahada hiyo. Natangaza mimi kwanza nimekubali moyoni, alafu natangaza hapana anayestahili kutumikiwa kuabudiwa ila Allah, si ndio hivyo? Na nimekubali alafu ninatangaza atakayeniongoza mimi kumtumikia Allah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio maana ya shahada. Nimetoa tangazo, anayestahili kuabudiwa ni nani? Ni Allah. Ndio utumishi wangu mimi, nitamtumikia yeye. Na nimetoa tangazo hili kwamba Muhammad ndiye atakayeniongoza mimi namna ya kumwabudu Allah. Unaambiwa haya bwana, kama umekubali hivyo, haya nenda kamwabudu sasa. Ingia mtaani uonekane Uislamu wako. Unaingia mtaani muongo, tapeli, unamfanyia utapeli hata mumeo. Sikusudii wewe, yaani mtu mwingine anamfanyia tapeli hata mumewe pia, anamtapeli, anamdanganya hata mumewe pia. Ile shahada uliyoitangaza ile ndio inatakiwa kuonekana sasa huku kwenye maisha, ndio ibada sasa inafanyika. Nimetoa tangazo namtumikia Allah. Allah anakubali kuwa mwongo? Anakubali utapeli? Hakubali. Mbona umetangaza shahada alafu unaishi vingine? Mtume amekemea uongo. Aliulizwa swali Mtume, muumini anaweza kuwa muoga? Muoga? Akaitikia ndiyo, inawezekana, japo uoga haupendezi. Akaulizwa swali jingine, muumini anaweza kuwa bakhili? Akasema ndiyo, inawezekana, hata kama ubakhili haupendezi. Akaulizwa, muumini anaweza kuwa muongo? Akasema haiwezekani. Haya, umetangaza shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Muhammadar rasulullah ndio anakuambia hakuna uongo. Shahada yako ipo hapo? Manake shahada ile haifanyi kazi. Kwa hiyo dini inatakiwa iwe kwenye utekelezaji wa kila siku, tuwe tunatekeleza kila siku kulingana na hizi nguzo tano hizi, baada ya kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dini iwe inatekelezwa kila siku mtaani. Nakupeni mfano mwingine. Mfano mwingine ni swala. Swala unaitwa na Allah, hayya ala sala, njooni mswali, hayya ala alfalah, njooni mfaulu, si ndio? Unakwenda msikitini, kama ni wanaume kwenda msikitini, tunapoingia msikitini, tukiingia tu tunatakiwa kusema Allahumma ftah li abwaba rahmatik, si ndio? Hata wanawake mkiingia msikitini vile vile useme Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Nimepiga mfano kwa wanaume kwa sababu mara nyingi ndio wanaoingia kwenye swala za jamaa, sawa? E Mwenyezi Mungu, nifungulie milango ya rehema zako. Nataka rehema zako humu msikitini mimi. Nimeitikia ule mwito, umeniambia nije kufaulu, nimekuja fuata rehema zako, nimejisogeza kwako, najipendekeza kwako, unipe rehema zako, sawa? Umeingia msikitini, unaswali, uchukue rehema za Allah. Ya Rabbi, iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuomba msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka ya Rabbi. Ya Rabbi, tunataka msaada, tuongoze njia iliyonyooka. Hii njia iliyonyooka ni humu msikitini tu au hata mitaani huko? Ni hapa hapa msikitini. Msikitini umeshaitikia, umekuja, nataka uniongoze njia iliyonyooka huko. Natoka huko, nisaidie uniongoze njia iliyonyooka. Umeona?
Unaambiwa vizuri, tumekusikia. Tena mwisho unamwambia Rabbi amina, Rabbi dua niliomba niitikie. Haya, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamfundisha Muadhi akimaliza swala, akamwambia Muadhi, wallahi inni la uhibbuka ya Muadhi, nakupenda sana Muadhi, wallahi nakupenda Muadhi. Maneno makubwa sana kumwambia nakupenda, maneno makubwa, maneno ambayo watu hata hatuambiani sasa. Hakuna mtu kumwambia mwenzie, mtu anasahau hata kumwambia hata mama yake au mama kumwambia mwanawe, au hata mume na mke hawaambiani hata siku moja nakupenda. Yaani ameminya tu, kila mmoja anaminya tu, anaona kama kusema vile ni utumwa, wakati Mungu anatutangazia kutupenda na ametufundisha hivi. Jamani, hayo maneno yamesahauliwa mpaka yasemwe kwenye ukumbi tu, au yanaandikwa, haambiwi muhusika. Mtu ameandika kwenye ile nini status, I love you my mom, anamwambia mama nakupenda, lakini kwenye status, pengine mama status ya kuiona kama sawa. Mwambie, nenda mpigie simu yeye, umwambie mama nakupenda sana na ninakumiss kweli, ninakuja sasa hivi. Lakini umeweka kwenye status ambayo wala haioni, unawaonyesha wanaoangalia. Wewe unawaonyesha watu wanaotazama status yako, unatangaza kwamba unampenda mamako, kumbe wala mama mwenyewe humwambii hivyo kama sawa sawa. Mtume akamwambia Muadhi, nakupenda Muadhi. Sasa nisikilize maneno, la tad'anna dubura kulli salatin taqul, usiache kusema kila unapomaliza kuswali useme hivi, Allahumma a'inni ala dhikrik, e Allah, nakuomba unisaidie nikukumbuke na nikutaje. Nisaidie, manake huko nje mimi nikitoka nisikusahau. Washukurika, unisaidie nikushukuru kila unachonipa mimi huko nishukuru. Wa husni ibadatika, na nikuabudu vizuri. Yaani masaa yote mimi huko nisikusahau. Leo hii tunafikiria fikra finyu, ibada, nimeshakwenda kuabudu, nimeshakwenda kuabudu. Yuko mtaani anasema mbona nishafanya ibada yangu tayari, manake nimekusha swali. Huko mtaani yuko huru, sivyo? Kwa hiyo ile swala ilikuwa ni kujisogeza kwa Allah, kama vile unaichaji simu yako ili baadaye ifanye kazi. Sawa sawa, umeichaji pale vizuri, imeshajaa, unakwenda kuitumia. Umeingia pale, umemwambia Mwenyezi Mungu maneno ya kumwambia, halafu unatoka kafanyie kazi baada ya kujichaji. Utaingia mtaani ule mle unafanya ibada zako, kuna nyingine zinavurugika na nini, unaitwa tena hayya ala alfalah, njoo, unakumbushwa tena, unajichaji tena mara tano kwa siku. Mungu alivyo na mapenzi yake kwetu, anatukumbusha mara tano tujisogeze kwake ili tuweze kuendelea na maisha vizuri. Na ndio maana akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza mambo machafu machafu na yale mambo ya ovyo ovyo mengine. Swala inakataza. Kwa hiyo ibada inatakiwa wapi? Kule mtaani. Swala ikukataze umwabudu Mungu vizuri. Maneno yangu haya maana yake nakukumbusha hivi na kujikumbusha nafsi yangu, tumesahau kwamba hii ibada hii hasa ni miamala yetu hii ya kila siku mtaani. Hizi nembo tano hizi, nguzo tano hizi ni za kutuweka sawa, tujisogeze kwa Allah ili tumwabudu Allah vizuri katika maisha yetu yote. Yale maisha yetu yote yale ni ibada. Unapopika chakula chako kizuri kule, mume wako akafurahi, wewe umo ndani ya ibada. Na ukimuudhi umemwasi Mungu, si ndio hivyo? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo umeswali swala yako vizuri, umejisogeza kwa Allah vizuri, ikusaidie ufanye vizuri mambo yako. Ibada ya swala iko hivyo, na ibada ya saumu iko hivyo hivyo. Unaingia kwenye saumu, ujisogeze kwa Allah, ujikinge na matatizo unapokuwa umefunga. Sio ujikinge time ile umefunga tu, ile saumu ikutengeneze ujikinge. Yani umefunga mdomo wako, umefunga kwa kula chakula ili uzoee hivi, halafu maisha yako yote yawe yanaishi kama vile ulivyokuwa unaishi wakati umefunga. Imefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kujikinga na matatizo, mjikinge na adhabu ya Allah. Maana yake ni kwamba kama mtu hakuacha kusema uongo na hakuacha kuishi maisha ya kitapeli, Mungu hana shida ya yeye kuacha kula kwake na kunywa kwake. Kwa hiyo somo ilikuwa ikutengeneze maisha yako yasiwe ya kitapeli tapeli, yasiwe maisha ya uongo uongo. Hivi tunavyoishi Ramadhani ndio tunajiandaa kwa maisha ya baada ya Ramadhani siku zote. Imeeleweka? Zaka iko hivyo hivyo na hija iko hivyo hivyo. Unaingia hija unapewa na masharti. Umekwisha jifunga kuingia kwenye hija, unajisogeza kwa Allah ili Allah aipokee hija yako. Acha maneno maneno, acha mijadala mijadala, acha mambo yote yaliyokatazwa. Unajipa mazoezi, utakapomaliza hija yako iwe vitu hivi huvifanyi tena. Unarudi kama umezaliwa, uishi maisha yale uliokuwa unajichunga kule. Nimepita mbio mbio haya, nataka ichukuliwe mafuhumu hii. Imekaa vizuri hiyo mafuhumu? Nguzo tano za Uislamu zimeandaliwa kutusogeza kwa Allah, tupate rehma za Allah, ili tuingie kwenye ibada zote za kutaharaki mitaani, maishani, majumbani. Hizi nguzo tano hizi ni za kutuchaji sisi, tumejisogeza kwa Allah ili tukiingia huku na kule ndio tunaabudu sasa. Ibada zetu zote zinafanyika kwa sababu kila wakati unajisogeza kwa Allah. Sasa labda mtu aseme kwa hiyo hizi sio ibada. Ni ibada. Hizi ni sehemu za ibada, tena ibada kuu kuu za kujitakasa, za kujisogeza, ili uweze kuzifanya ibada zote za masaa 24. Haiwezekani mtu unaswali vizuri halafu ikijariba huiachi. Haiwezekani mtu umefunga Ramadhani nzima mpaka imekwisha halafu riba hiyo hiyo pia huiachi. Haiwezekani mtu alikuwa anaishi maisha ya ovyo ovyo bila ndoa, mwezi wa Ramadhani akayaacha, halafu baada ya Ramadhani akarudia tena. Inakuwa hizi nembo hizi hazikumsaidia. Imekaa vizuri? Imekaa vizuri eh? Basi ujumbe wangu umekwisha.